Mimi ni mtangazaji wako wa IMANIHAI TV, ninaitwa Stanislaus Butungo. Ninakuongoza katika kusikiliza maoni mbalimbali ya watu waliosikiliza masomo, mahubiri na nyimbo za Jumapili ya leo ya 4 ya mwaka B. Basi karibu tusikilize maoni mbalimbali ya watu kwa jinsi walivyoelewa masomo ya leo na kwa namna ambavyo wanaweza wakatafakari. Karibu sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Unaweza ukajitambulisha?
Kwa majina naitwa Rigobert Godfrey Java, nimetokea jumuiya ya Mtakatifu Nicholas na leo nimekuja kanisani kusikiliza neno la Mungu.
Oh, Rigobert, nakushukuru sana. Uko darasa la ngapi?
Nipo darasa la 7,
Shule?
Banai Primary School.
Okay, ulisali leo kanisani?
Ndiyo.
Aha, vipi umesikiliza masomo?
Nimesikiza masomo.
Ujumbe wa leo unahusu nini?
Ujumbe wa leo unahusu nilivyosikia kwangu mimi ni ilikuwepo kwenye Injili ya Marko, Yesu alikuwa na kulikuwepo kuna mtu aliingiliwa na pepo na akaja akaweza kumtoa.
Aha. Hongera sana.
Asante.
Na huwa unaimba nyimbo mara moja moja, sivyo?
Sio mtu mzuri wa kuimba nyimbo.
Wimbo gani unaupenda kwa mfano?
Kwenye mimbo siwezi.
Sawa, asante sana Rigobert.
Asante.
Okay, haya. Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ungependa kujitambulisha kwa majina?
Naitwa Ana Jua Kimoto.
Ana. Na kweli mmeimba vizuri sana leo. Umesikiliza masomo ya leo, sivyo?
Ndio.
Somo la Injili lilikuwa linatoka sehemu gani hasa?
Natoka katika kitabu cha Mtakatifu Marko.
Ndio. Na ujumbe hasa ulikuwa unahusu nini?
Ujumbe wa leo, tusifae mioyo yetu migumu.
Oh, sawa kabisa. Na huo wimbo mliimba vizuri sana. Ingekuwa heri leo msikie. Ungependa kuimba?
Wimbo huu?
Ingekuwa heri leo. Ingekuwa heri
Ingekuwa heri leo msikie sauti yake, sauti yake, sauti yake, sauti, sauti yake. Msifanye migumu mioyo, mioyo yenu, msifanye migumu mioyo yenu, mioyo yenu,
msifanye
migumu mioyo, mioyo yenu,
msifanye migumu mioyo
yenu, mioyo yenu.
Asante sana.
Asante, asante.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Basi ungependa kujitambulisha jina?
Kwa majina naitwa Juliana John, ni muumini katika parokia ya Pande. Ninampenda sana Mungu.
Asante sana. Ungependa kutuambia ujumbe wa leo katika Jumapili ya 4 ya mwaka B una hasa unahusu nini?
Ujumbe wetu wa leo katika Jumapili ya leo tumefundishwa kuhusu tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Kwa hiyo padri ameongelea sana leo, sio kwamba ameongelea sana moyo, pia ametufundisha pia tunapomtumikia Mungu kila kitu kumbe kinapaswa kumtumikia Mungu, kuanzia mwili wetu wote, mikono yetu, midomo yetu imtukuze Mungu, kwa sababu vyote hivyo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Asante sana dada Juliana. Asante kwa ujumbe mzuri.
Asante sana.
Haya, Mungu akubariki.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Niko na mwenyekiti wa VIWAWA, vijana wa Katoliki Tanzania. Bas atajitambulisha, lakini vile vile nitamuuliza maswali. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina kiongozi.
Na ungependa kujitambulisha?
Ndiyo, kwa majina naitwa David Peter, ni mwenyekiti wa vijana parokia ya Pande Msakuzi. Na
VIWAWA ni nini?
VIWAWA ni chama cha kitume cha vijana kuanzia miaka 18 mpaka 35.
Okay, sawa. Na umesali leo sivyo?
Ndio.
Ujumbe wa leo wa somo la kwanza ulikuwa unahusu nini?
Ujumbe wa somo la leo kiukweli ulikuwa una maelezo mengi na maelekezo mengi, lakini kikubwa ni kushirikiana. Ni kushirikiana kwa sababu tumekuwa na mifumo ya kushirikiana katika ngazi za jumuiya, ngazi za kanda na parokiani. Baba paroko pia amesisitiza kwamba tunapokuja kanisani tunakuja kusali. Umeona bwana. Kwa hiyo hakikisha unafurahia kile ambacho nakifanya ukiwa kanisani. Kama kusali sali, kama kuimba imba, kama kuabudu abudu, kama kuomba omba, kama kusifu sifu. Hakikisha unapotoka hapa umefanya kile ambacho kimekuleta ili ukirudi nyumbani rudi na baraka za kutosha.
Asante sana. Na ungependa kutoa ujumbe upi kwa vijana wanaokusikiliza?
Vijana wanaonisikiliza wapande Msakuzi na Dar es Salaam au Tanzania nzima ni kwamba tumtumikie Mungu. Tumpende Mungu, tumtumikie Mungu. Hata Biblia imesema enzi zetu za ujana ndizo enzi sahihi za kutengeneza msingi wa baadaye. Maanake ni msingi wa kimaisha, ni msingi wa kiimani, lakini pia ni kujiimarisha kwa sababu hakuna aijuaye kesho. Unaweza ukawa haujajiandaa, lakini Mungu anakuhitaji labda uende mbinguni. Kwa hiyo tuendelee kuwa tayari na kumtumikia Mungu.
Asante sana mwenyekiti.
Asante sana.
Nikutakie Jumapili njema.
Nawe pia. Asante sana.